Utii ni bora kuliko dhabihu.
Nabii Samueli akamwambia Sauli, Mungu amesema, najuta sababu Sauli umerudi nyuma ukaacha kunitii, na mimi Mungu wako oh, nimekuacha. Ni heri ungetii ukaone wema wangu, ni heri ungetii ukaone wema wangu.
Utii ni bora kuliko dhabihu. Utii ni bora kuliko dhabihu.
Mungu akijuta kwa ajili yako, kukosa utii kutakuwa salama. Mungu akijuta kwa ajili yako, kukosa utii kutakuwa salama. Utapoteza marafiki, utapoteza upako, utapoteza kazi, utapoteza ndugu, utapoteza vyote kwa kujifanya mkaidi. Utapoteza vyote kwa kujifanya mkaidi. Utapoteza marafiki, utapoteza upako, utapoteza kazi, utapoteza ndugu, utapoteza vyote kwa kujifanya mkaidi. Utapoteza vyote kwa kujifanya mkaidi. Utii, utii kwa Mungu na kwa watu
Utii ni bora kuliko dhabihu.
Utii, utii kwa Mungu na kwa watu
Utii ni bora kuliko dhabihu.
Mungu naomba niwe mtii, Mungu naomba niwe mtii, katika wewe niwe mtii, katika wewe niwe mtii, niwatii wakubwa, niwatii wadogo, niwatii wa juu, niwatii wa chini, katika wewe niwe mtii, katika wewe niwe mtii. Mungu naomba niwe mtii, Mungu naomba niwe mtii, katika wewe niwe mtii, katika wewe niwe